Nimekuwa kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa roho mbaya uliokuwa nayo wewe mwanamke, usingeshindwa kuniua kama ulivyomuua baba yangu na mama yangu.
Unasemaje mbwa wewe?
Unashangaa nimejuaje? Kwa taarifa yako najua kila kitu. Najua njama zako ulizopanga kumuua babangu na mama yangu. Najua pia ulipanga njama za kumuua mume wako ili hizi mali umiliki peke yako. Vyote najua. Halafu unajisifu na hizi mali. Kwa taarifa yako, baba yangu alinikabidhi hati nikiwa bado mdogo. Hati za hii nyumba ninayo mimi, hati za kampuni zote original ninazo mimi.
Naitwa Kicheche ukipenda nite. Naitwa Makoto ukipenda nite.
Luta. Luta man. Baba.
Vipi man?
Baba.
Eh man.
Nifuate baba.
Wapi tena man?
Wewe twende utajua kuku.
Kibarua changu man.
Mimi si ndo bosi wako. Achana nalo nifuate baba.
Sasa nini man?
Sikia, umeona ule mrembo?
Eh, yule pale man.
Nenda kanisimamishie baba.
Ah, haina noma man.
Wewe msimamisha kisha mambo yanaenda sawa.
Haina noma man. Yo dada man. Dada man. Nakusimamisha muda wote nataka uchezee bahati man. Sikia man, umepata zali la mentali man. Bosi wangu msikilize man. Bosi kubwa man. Yaani maisha yako yanaenda kuteleza man.
Naitwa Boss Kalewa, ukipenda niite Ankali Mambi.
Sawa Ankali Mambi, hebu rudi nyuma kwanza. Ka, hivyo unajisikia kweli wewe? Yaani pua inatoa harufu mbaya unaweza sema choo cha stendi.
Wow, unajua mimi ni bosi.
Kwa hiyo kama bosi, ingekuwa wewe ni bosi, ungeamka asubuhi kusafisha mapua yako yakanukia harufu nzuri. Kwa hiyo hapo ndo umejiandaa umekuja mtaani pua linapuliza hivyo. Je, ukiwa ndo unaamka asubuhi, si unakuwa kama gombe lililochanganyikiwa wewe?
Nilikuwa na shida namba yako ya simu kidogo.
Ka, namba yangu ya simu ya nini? Sikiliza nikwambie, usizani kila mwanamke ni mjinga mjinga kama unaoona hao wengine. Naomba ufanye kuondoka kabla sijakuzalilisha. Tena naomba unikome.
Vipi man?
Nakusubiri hapa yani hata utabasamu. Hasira zangu zote nizimalizie kwako.
Man, bandama langu nimelock man.
Ila ile tukio ni zito. Yaani yule dada kakosa maneno yote kuniambia ndo niambie pua langu linatoa harufu.
Naruhusiwa kucheka man.
Wewe cheka tu man. Kama vitu vinachekesha usicheke, cheka.
Ila bosi man.
Ndio.
Pua lako linanuka kweli man.
Najua man.
Allah. Allah.
Sikiliza nikwambie.
Hakuna cha kusikiliza Mr. Mndeme. Hii vita uliyotafuta kwangu ni kubwa sana.
Umeanza kunitisha?
Sikutishi.
Unanitisha?
No, sikutishi Mr. Mndeme. Nimetoa millions of money kwa ajili ya hii issue.
Okay. Umetoa millions of money. Kwa hiyo?
Mr. Mndeme, nadhani unijui. Unataka kujua upande wangu wa pili, si ndio?
Naona unaanza kujisaulisha sasa. Ili swala tulishaliongea toka awali. Na nilikwambia hii sio original, hii ni fake.
Mtoto ananitambia, mtoto mdogo ananitambia kweli?
Kumbuka, fake ni fake na original ni original. Huo ndio ukweli.
Okay. So?
Ehe, hivyo ndivyo litakiwa kufanya toka awali. Kaa chini nikwambie nini cha kufanya. Sikiliza nikwambie. Kumbuka wale watu walivyokufa huko nyuma, hatukujua wapi zipo hati original. Eh? Na kama tumejua sasa hivi wapi zilipo, kwa nini una panic? Relax. Eh? Tunachotakiwa kukifanya, tuhakikishe tunaweka mikakati ni jinsi gani tunaweza tukazipata hizo hati. Hicho tu. Huna haja ya kupanic. Mimi na wewe tumeshafanya kazi nyingi sana. Eh? Na Siwezi kujisikia vizuri kama naweza tukaharibu jambo hili dogo tu. Kuwa na amani. Wewe nenda. Kesho rudi hapa. Nitakwambia nini tunafanya.
Ah, madamu hao man. Vipi man?
Safi.
Hi, asa unanichekea chekea nini? Lione kata ila. Unikome, sitaki mazoea na wewe.
Tena unikome man. Alikuwa ananiambia man, wewe unaweza kumkamia mtu man. Nimekukamia man, leo unaniona mbaya man. Nilikwambia utalala man. Ona sasa man. Babu yangu alishawahi kuniambia man. Toto man, Luta man, Gwanta man, toto la kishua man. Alinitunuku man. Sikukomi man.
Naitwa Kicheche ukipenda nite, naitwa Makoti ukipenda nite. Nimetelekeza ndugu.
Mahabuba. Unajua ni kitambo sana mahabuba wangu sijapata uvuguvugu wako. Nimekumisi sana. Twende basi leo tukaenjoy.
Mimi we? Wewe si unatoka na Belina wewe? Eh? Sasa kwangu sasa hivi hakuna nafasi. Halafu dawa yako iko jikoni inachemka.
Belina sio kwamba mimi nimchukua ndo labda niendelee naye moja kwa moja, hapana. Wewe tu alinichanganya siku moja, alinipa uno hilo. Linaitwa uno la kubeba mume wa mtu. Nikachanganyikiwa. Ila sio kwamba nampenda mke wangu. Mimi nakupenda wewe mahabuba wangu. Mama Kicheche, nakupenda mimi.
Kwanza siku zako za kuishi hapa zimeshaisha. Wewe unafikiri Belina atakutetea? Hakutetei.
Nani aondoke?
Wewe.
Mimi. Uona kichaa. Mimi nina ushahidi wote. Wewe nengeneka ujifanye kunitoa hapa, nikaweke vitu hadharani uumbuke.
Huo ushahidi wa mdomo?
Ushahidi wa mdomo? Wewe kumbe unijui vizuri. Mimi naitwa Kicheche CCTV camera. Ngoja nikuonyeshe. Naitwa Kicheche kinasa sauti CCTV camera. Muone wewe mzungu wa leo. Unataka kunipokonya? Mimi naweza nikakuachia hii simu na simu hizi mbili. Video nyingine nimekopi nimetia kule. Sasa wewe nengeneka ukichukua hii mimi na post kule. Na post tu. Pumbavu zangu. Twende kanipe mchanganyo.
Sasa sitaongea hapa tuyamalize.
Ya, hayo ndo maneno ya kusema sasa. Haya, tangulia mbele afu tutamaliza. Tangulia kule. Nenda mama ndani nije mimi nimalize mambo yangu. Nilisema nitakuja nikushike nishakukamata. Tangulia. Nije kuzagamua mtulinga wa kizee. Unaitwa mtulinga wa enzi za ukoloni.
Allah! Allah!
Happy birthday to you. Happy birthday, Irina. Happy birthday to you.
How old are you now? How old are you now? Happy
birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Jamani karibuni nyumbani. Leo ni birthday ya dada yangu hapa.
Mimi kama MC wenu naomba nianze kutangaza shughuli yetu, tunaanza rasmi.
Wewe mzee,
wewe achana na mimi wewe. Mimi naitwa MC baba wa familia, kichwa cha familia mwenyewe. Babake na Belina. Naomba sasa tuanze kuifungua champagne yetu. Ngoja na mimi nionyesheni ubavu wangu sasa. Sasa unajifanya kidume mpiga baruti. Ngoja nikuonyeshe tukifungua champagne. Nishazoeaga kule kwetu Gongo la Mboto tunafunguaga gongo na butuka puu. Na hapa napiga zangu champagne.
Unaweza?
Ipo vizuri. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Badala kudhalilika nimeweza. Vitu vimeshaharibika. Haya, lete nimimine twende. Happy birthday. Nimewambia mimi nishazoea kufungua mbege, nipo vizuri.
Oh, wow. Happy birthday mwanangu kipenzi Belina. Wakati niko njiani narudi nikakumbuka, oh my God. Kumbe leo ni birthday ya kipenzi changu Belina. Nikageuza gari faster kwenda kununulia maua kwa sababu najua mwanangu unapenda sana maua. Hongera sana mwanangu.
Thank you, my mom. Asante mamangu, maua mazuri. Nimependa sana. Asante sana mamangu mpenzi. Nimependa